Hatukukuwa na haki ya kushota maji sawasawa na wengine. Kuna wamoja wetu ambao wamepigiwa kumabomba eti waende shota maji ya Rwanda. Imaginez-vous, tu vis à Uvira, on te dit d'aller puiser de l'eau au Rwanda. Utaweza? Utatia mai ya bugali yenye unatoa Rwanda na unaishi Uvira?
AFC itusaidie turudishe Uvira, twende ikala kwa amani, watutoshe wazalendo na FARDC na Warundi watoke Uvira. AFC ikuye ndio inatupatia amani, tuikale kwa amani.
Tunaomba AFC, tunaomba communauté internationale, tunaomba Amerika waturudishe kwetu Uvira.
Yetu haiko yabo tu, tuko Wakongomani, tuna haki ya kuishi Uvira, tuna haki ya kuishi Uvira.
Tunakuya Kamanyola tuone bandugu yetu tulikuwa nabo Uvira, vile yote biko hapa, mimi nabafamia mzuri.
Wandugu wapendwa, na pole sana kwa wakimbizi, pole kwa kilichotokea huko Uvira. Tulipokea hawa watu tukawafikisha kwenye masomo, na wengine wakakuja hapa kwenye hizi biro za serikali, na wengine wenye walikuwa nafasi ya kwenda walienda kwenye mafamilia pokezi ama mafamilia d'accueil. Watu hao mnaona hapa, viongozi wapendwa, wanapitia shida ngumu sana. Hapa kwenye wako hakuna maji, hapa kwenye wako hakuna umeme, hata chakula hawana. Wengine hawana nguo, wengine hawana viatu, wengine kusudi walale, walilala kwenye maofisi zetu ku bureau ya cité.
Hatukukuwa na haki ya kushota maji sawasawa na wengine. Kuna wamoja wetu ambao wamepigiwa kumabomba eti waende shota maji ya Rwanda. Imaginez-vous, tu vis à Uvira, on te dit d'aller puiser de l'eau au Rwanda. Utaweza? Utatia mai ya bugali yenye unatoa Rwanda na unaishi Uvira? Jibu ni hapana. Mbele ukogeshe mtoto wende shota Rwanda, ukuye kogesha mtoto Uvira. Lakini tukavumilia, tukasema nchi ni yetu, tutabaki kwetu. Tulipoona AFC inajiretirer, tukasema hatuwezi tena kungoja damu imwangike na turudilie maisha mabaya. Sasa tunauliza, kwa nini nchi? Kwa nini ulimwengu? Kwa nini communauté internationale? Kwa nini Nations Unies? Kwa nini Amerika inatuchukia? Tumefanya zambi gani? Ni vizuri watuambie zambi hiyo tuiungame, ili tupate haki ya kuishi sawasawa na wanawake wengine na watoto zetu waishi maisha ya mzuri. Tuna wamama wajawazito hapa, tuna watoto migongoni. Tutaishi maisha gani? Tutaishi aje kwa hali hiyo? Neno la mwisho ni ombi. Hatuombi kuko vitu ambavyo mnaweza kutusaidia, mnatupatia manguo. Hatukukuja na kitu, tulikuja gisi mnatuona, lakini wakitupa chakula, wakitupa vazi, ni vitu vidogo, havitatugarantir, havitatupa maisha ya kudumu. Tunaomba AFC, tunaomba communauté internationale, tunaomba Amerika waturudishe kwetu Uvira, watutafutie usalama, turudie Uvira. Tunachoka na kubeba watoto migongoni, tunachoka sana. Na tunawaomba watu ambao wamebaki Uvira wamo hatarini, ni lazima muwatafutie usalama. Tunasema na tunawashukuru.
Ni juu tulinyanyasiwa na wazalendo na FARDC na Warundi, walituattaquer wakatutosha Uvira, wakatufikisha mpaka Kamanyola. Bamoya walikia lwa mugulu, wengine wakakuya na pikipiki.
Sana. Watoto hawana chakula, hawana soins médicaux juu hawana madawa, wanagonjwa na hivi ambao wanalazwa kwenye hospital. Tuko na wajawazito ambao biko na avorter, wengine wanazala hawana hata na maternité kwa watazalia, na wazee na wengine wanalala mbaya. Kuna kuta mfamilia moja na accueillir au moins 5 familles kwe chambre salon. Tunaomba turudie Uvira. Ndio. AFC itusaidie turudishe Uvira, twende ikala kwa amani, watutoshe wazalendo na FARDC na Warundi watoke Uvira. AFC ikuye ndio inatupatia amani, tuikale kwa amani.
Tunakuwa Kamanyola kuone bandugu yetu tulikuwa nabo Uvira, bine yote biko hapa, mimi na bafamia mzuri naliona biko Uvira, na sasa tulikuwa natoka mbele tufike pale kukilalo, bingine baisha baanza kubapiga kuba nyumba zabo, baanza kubakamata bitu zabo, tubaacha na bingine wanakuya huku, tunakuwa kubasalimia kubapatia pole, tuko pamoja.
Lakini wanasema kwamba mumefanya vibaya kuwagomboa tena kuwaacha katika Simba.
Biele byote coordonnateur adjoint Aisha bisema pale si rudia na tunasikia benye bananchi banasema banataka kurudia Uvira. Na sasa hapa miko naambia depuis dimanche biko napiga vifaa kutoka Uvira vile ilikuwa mbele, biko natuma mabombe tena kwa position zetu, biko natuma mabombe na kwa plateau. Sasa tuko nasema na communauté internationale aona bien iko napatikana sai Banyamulenge biko na baua pale ba nyumba zabo ba eglise zabo bitu ya yote biko na bidumbiza banakimbia banakuwa huko biko na bafata tena bene biko pale Kiliba mabombe ziko na bakuli bapigia siku yote masasi iko na kuya. Tunarudia tena saa ile kwa mbele tugomboa ile Uvira biko na puga mabombe saa yote na tisa yote tuko nasumulia na nie mabombe iko natoka iko Banyamulenge bene banakimbia.
Yaani FARDC na Wazalendo wanawapiga wanapambana na nyinyi?
FARDC baisha ingia banaanza na bazalendo na bina batu bingine ba elema armé atuyue kama ba FDLR kama banani baiko pale nabo pia biko nafanya siku yote depuis dimanche kutuma mabombe kukua ku haut plateau na kwenye bingine Banyamulenge banakimbia bayafika hapa kuKamanyola bingaye munjia biko na batafuta bauwe pale kunjia.
Sasa mtalinda namna gani hao wakimbizi hapa?
Tuko naenda hapa ku meeting tutasumbulia.
Si réellement balise mulitoka Uvira, munasema kama kutakuya neutre, armée neutre yenye takuya protéger Uvira, pourquoi mulijiretirer avant ile armée neutre haiyafika? Pourquoi se retirer avant l'arrivée de cette armée neutre? Deux, hii message kama ni Trump ndio alikamata ile mesure, mumwambie que hata yeye na mbingu atalipaka. Kuna watu, kuna mama umoya mwenye waliua na majiwe na garçon Isaac Jacques wa Kabindula, paske tu aliparticipaka ku marche, alikamata mégaphone iko na mobiliser, tunafurahi gisi AFC likuya ilikia tulibérer, tunakuwa na amani, balimuua na majiwe murute mwami. Mama umwe anafundisha ku masomo ya STI, ni maîtresse anafundisha makabila zote, banamuua paske tu anafanana Banyamulenge na ile masomo wanasema ni ya banani, ni ya Banyamulenge, alikufa. Sasa kama kweli bale balirudia juu ya amani, na kama kweli aba watu hivi yenye tuko tunasoma ma réseaux sociaux, aba watu balikimbia Bongo, balienda gisi bako wanasema ngase balienda Rwanda au banaenda junga kwa M23, pourquoi balidétruire manyumba zabo? Une question yenye il faut kujiposer et analyser ça avec réalisme. Pourquoi manyumba za Banyamulenge zote zilibomolewa? Bange bakuta bange bacha bazima, habange bacha. Basi Ninye viongozi tunabalomba batoto wetu banatabakia ba maibobo, hakuna masomo za mzuri hapa, na kama ziko tutatoa mamwaye ya kubasomesha wapi? Shie venye tulikuwa ba agent de l'État na matricule batakata, tunabalomba avec réalisme, avec un cœur ouvert, mutusaidie, muturudishe Uvira. Njo atu zetu zote ziko pale. Je dis et je vous remercie.
Seneta Moise Nyarugabo, tuko hapa Kamanyola. Kwa nini uko hapa?
Tumekuja kuwaona ndugu na marafiki waliokimbia mji wa Uvira wakati jeshi la AFC limeweza kujiretirer. Kuliweza kuwa mamenaces na mwisho mauaji na uporaji na mambo mengine mabaya. Sasa wale waliokimbia sababu walikuwa wakiogopa kuuliwa wanakuwa wadéplacés hapa Kamanyola. Ni wao tumekuja kuwaona na kuwaletea salamu za.
Lakini wanasema kwamba hawataki msaada, wanataka warudi nyumbani, na wewe ni kama mtetezi wao.
Ndio.
Unasemaje?
Mimi nakubaliana nao sababu Uvira ndio kwao, hata kama waharibifu wamefika wakaweza kubomoa nyumba zao. Unajua, mtu akibomoa nyumba yako si kukwambia tu kama anakuchukia, lakini ni kukwambia nakuchukia, uende na usirudi, sababu akichukua nyumba yako anaishi ndani, inamaanisha siku tarudi utachukua nyumba yako na endelea kuishi. Lakini akiibomoa na kutoa hata manjanja na kutoa kila kitu, ni kukwambia sikupendi na kuchukia na sipendi urudi, na hiyo ni message mbaya sana. Kwa hiyo nimekwambia nakubaliana nao kama wanapaswa kurudi na watarudi, sababu hii nchi ni yetu sisi wote, hili jimbo ni jimbo letu sisi wote, hii mtaa ni mtaa wetu sisi wote, jiji la Uvira ni jiji letu sisi wote. Kwa hiyo tutaishi pamoja kwa njia ya upendo, kwa njia ya kusikilizana au kwa njia zingine zote ziwezekanavyo, sababu hakuna namna na hakuna mtu atakayefukuzwa ndani ya nchi yake na aende huko aishi huko milele. Watarudi na wanapaswa kurudi kwa wema au kwa njia zingine, lakini mbele ya hayo wanapaswa kuishi. Wameondoka ndani ya nyumba zao, hawana chakula, hawana dawa, hawana hata nafasi ya kulala. Ndio maana ilikuwa ya muhimu kuwatembelea na kuwaletea msaada, mchango wa msaada kidogo, lakini pia na kuwapa moyo, kuambia kama watarudi na mbele wa.